SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Utume wa Roho Mtakatifu sehemu ya pili. Jana tulikuwa na sehemu ya kwanza, leo ni sehemu ya pili. Na kwa hakika tutasoma mafungu kama matatu, naam, huenda manne. Halafu nitashiriki kuuelewa wa kinachoendelea leo, ambacho wewe na mimi huenda tulidhani kuna ukweli, kumbe hakuna. Kwanza fungua katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 na 32. Fungua hapo.
Mathayo fungu la 31, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu.
Nasema nawaambia, kila dhambi na neno la kufuru watasamehewa wanadamu.
La kufuru, ila kwa kumkufuru Roho ila kwa kumkufuru Roho
Lakini wakifanya hivyo kwa Roho hawatasamehewa.
hawatasamehewa. 32.
Aha.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu
Ukinena neno lolote juu ya mwana wa Adam
atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
atasamehewa. Aha. Naam. Umesikia? Weka slide hapo uweze kuona napofafanua hapo. Mungu, sikiliza vinachoeleza. Sin and blasphemy. Akaeleza. Nataka waweze kufuatilia hapa vizuri. Next slide. Hapo ukiona 31 to 32. Angalia alivyoandika hapa Mathayo, ambayo ametumia antithetical, alafu akielezea 31a, 31b, 32a, 31, 32b. Kwa hiyo anaeleza 31, every sin and blasphemy. But when you gear to Jesus, unaona anachoeleza hapa, will be forgiven. Lakini ukifanya hivyo kwa Roho Mtakatifu, not forgiven. Kwa nini anaeleza hapa? Inakusaidia kujua vitu viwili. Kwa sababu mara nyingi katika muktadha wa Mathayo anapoeleza, na hata hiyo synoptic gospels ambayo ni Matthew, Mark and Luke, zinaitwa synoptic gospel, ukiacha ile ya John. Wanapoeleza habari ya katika context ya hii issue inayoendelea hapa, anaelezea sin when you differ, when you quarrel with your fellow human being, that's sin. But when you differ or you quarrel with the word of God, that is blasphemy. Sikiliza alivyoeleza Kristo hapa. Kwa hiyo yote yanayohusiana na mwanadamu, lakini akihusiana na Mungu inaitwa kufuru. Na ndiyo maana alipokuwa anaeleza mimi na Baba tu moja katika ile Yohana 10, wanasema unajiita, unajifanya kuwa na wewe kuwa Mungu. Hata ukienda Yohana sura ya 5 mstari wa 18 unayaona hayo. Ukienda Yohana sura ya 10 mstari wa 30 hadi 33, walikuwa almost stoning him to death. Walitaka wampige mawe, lakini anauliza why? Anasema kwa sababu unajifanya kuwa Mungu na hivyo unakufuru. Kufuru maana yake unahusiana, unafanya kinyume na Mungu, inaitwa kufuru. Katika Kiswahili wanasema tukana Mungu, when you speak against God. Lakini kulikuwa kuna nini hapo kwenye hiyo Mathayo? Kulikuwa na mgonjwa aliyeletwa aliyekuwa ni bubu na ni kipofu, dumb and blind demoniac. Sikiliza vizuri. Alipoletwa Yesu akamponya, na kumponya kwake ilikuwa ni kudhihirisha yeye ni nani, the divinity of Jesus Christ.
Ulikuwa demonstrated very clear to their eyes. They saw a dumb, they saw a blind healed. Sasa Mafarisayo, in fact Luka anasema na Marko anasema they were scribes. Scribes were the law teachers. Walikuwa wanafundisha sheria, Torah, theologians of the day. Na kwa sababu Pharisees were against Jesus Christ. Kwa hiyo wanasema no, ametoa hiyo nguvu kwa mamlaka wa Zerubbabel. Ndicho watakuja kuangalia. Kwa hiyo wakatilia mashaka, akasema no, sio nguvu ya Mungu, ni pepo yule mkuu wa mapepo ambaye ni Ibilisi. Kwa hiyo wakamchaji Yesu Kristo kwamba alichokifanya amefanya as an agent of the devil. Listen very careful. Kwa hiyo wanamuaccuse kwamba yeye ametumia nguvu za shetani katika kucast the demon. Na hicho ndicho kilichotajwa hapo. Yesu akasema, mstari wa 28, when he was responding to that. Soma Mathayo hiyo hiyo 12 mstari wa 28, uona alicho respond, alisema nini? Aha.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
Nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
maana yake ufalme wa Mungu umewajilia. Wao wanamchaji ametoa pepo kwa Beelzebub. Yesu anasema hicho kilichofanyika ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Unajua, ukisoma fungu moja tu unajiondoa, utajua kinachoendelea. Alichokuwa anaeleza kwamba you are sinning against the Holy Spirit because that is the work of the Holy Spirit. Na hivyo ndio maana anasema watu wengi nini? Kwa sababu divinity ilikuwa ni ushahidi ya kwamba Jesus is divine and the Holy Spirit is working through him. Na unakumbuka pale Nazareti ile Luka 14 anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri masikini habari njema, vipofu wawe hivi, viwete wawe hivi, walio wafungwa watumwa wafunguliwe, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hivyo ina maana kila alichokifanya Yesu, sikiliza, it was the Holy Spirit working through him. Halafu leo Roho Mtakatifu amefanya, wanasema ni kwa nguvu ya Beelzebub. Beelzebub alikuwa ni mungu wa Ekron katika ile Second Kings chapter 1 verse 2. Alikuwa ni mungu wa Ekron. Ingawa wao walimbadilisha kidogo, alikuwa Baal Zebul, wao wanamuita Baal Zebub, the same language. Na ni asili yake ni Kiebrania. Kwa hiyo katika karne, katika miaka ile 4000 huko nyuma imeandikwa juu ya Baal-zebub. Kwa hiyo wanachosema ni mkuu wa dunia wa giza ndiye anayefanya kazi hiyo aliyoifanya Kristo. Yesu anasema what? Mnafanya kufuru dhidi ya Roho Mtakatifu, maana hiyo kazi ameifanya Roho Mtakatifu. Mkinena mabaya yoyote juu ya mwana wa Adam mnaweza kusamehewa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mayakuzo, anasema wa mkutano akashangaa, huyu si ni mwana wa Daudi? Kule kumuona Yesu kama mwanadamu, anasema angalau kwa sababu haujui, lakini kazi ya Roho Mtakatifu iliyo very clear is an evidence that the kingdom of God has come to you. Halafu mnasema no. Anasema hiyo ni dhambi ya kukufuru, na ilianza juu ya wivu, wivu ikapanda ikawa husuda, husuda ikapeleka kwenye disobedience. Now they are blaspheming the Holy Spirit. Hicho ndicho alichoeleza kwenye yale mafungu ya 31 32, munagusa nyaya yenye moto, kwa sababu huyo aliyefanya ni Roho Mtakatifu. Na ndicho alichoambia wanafunzi, kaeni kwanza mviko uwezo utokao juu, maana alipobatizwa Roho Mtakatifu alishuka juu yake, na kazi zote zilizoonyeshwa zilikuwa ni za Roho Mtakatifu. Halafu wao wana ascribe all that divinity to the devil, na hakuna kitu kibaya kama hicho wakati Roho Mtakatifu anawadhihirishia. Na hicho ndicho anachoeleza. Next slide. Kwa hivyo anapoeleza hivyo anaweka katika mazingira hayo. Hiyo ndio ilikuwa anaelezea itakuwa ni dhambi isiyosamehewa, kwa sababu ya genuine miracles that the Holy Spirit wrought in their lives and they were against of it.
Next slide. Kuna kitu ambacho nahitaji kukieleza hapa waweze kufahamu. Next slide. Kwa hiyo haya ndiyo nayoeleza hapa. Kwa hiyo anachokuwa anaeleza kwa ujumla anasema nini? Willful sin against the Holy Spirit. Maana yake kazi ya Roho Mtakatifu ndio ilikuwa ana reveal who is Jesus. Ndicho alikuwa anafanya siku ile. Kwa sababu kumfanya kipofu aone pamoja na bubu aongee ilikuwa ni ushahidi wa uwezo wa uungu ndani ya Yesu Kristo. Na wao kwa sababu wameamua kutokubali ni nani, sasa wameingilia kazi ya Roho Mtakatifu, na hivyo wanaingia kwenye shida ya dhambi ya kukufuru Roho. Na ndicho anachokieleza hapa. Lakini hii dhambi haikuishia pale. Siku zikaenda. Nenda kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Wakati huu karibu na mwishoni mwa karne ya kwanza, mitume wakiwa hai. Niliwaambia ya kwamba hii habari ya kusema Roho Mtakatifu sio Mungu ama Yesu sio Mungu, bahati nzuri zimekuwepo wakati mitume wangali bado hai, baadhi ya mitume. Na huyu ndiye anayeandika akichallenge hiyo habari kwa makanisa yote ya Kikristo wakati ule. John of Patmos. Sikiliza anachokiandika wakati anaandika habari hizi kwa makanisa yote akiwa pale Efeso. Sikiliza vizuri. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 4. Wapenzi, fanyeni nini?
Msiamini kila roho,
Msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho
Test that spirit. Why?
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Au manabii wengi wa uongo wametokea duniani, wafundishaji wengi wa uongo wametokea. Kwa hiyo jaribu hizo roho. Mstari wa pili,
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
katika hili mtajua roho wa Mungu ni yupi, nani?
Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Kila roho inayokiri Yesu Kristo amekuja katika nini?
Mwili
Mwili, hiyo inatokana na nani?
na Mungu.
Aha.
Na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu.
Kwa hiyo sikiliza, ili ujue hii roho imetokana na Yesu, imetokana na Roho Mtakatifu, ni kwamba Yesu amekuja katika mwili. Yaani hapo naeleza the Messiah came, he incarnated, he came in flesh. Yaani huyo aliyekuja katika mwili anatembea kwenye barabara za Palestina is the Messiah to come. Huyo anayekiri hivyo, huyo aliyefanyika mwili ndiye Masihi. Hiyo roho ni roho ya kweli. Nenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na uangalie anachokieleza. Biblia inaweka wazi habari hizi katika ule mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 7.
Neno la Mungu, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndio kushinda kuushindako ulimwengu,
Sikiliza, inasemaje? Kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sikiliza, sikiliza, kinachoshinda ulimwengu ni nini? Aha.
hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu, na imani hiyo ni ipi? Endelea kusoma.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Nani anayeshinda ulimwengu?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeye anayeamini Yesu ni mwana wa.
Wa Mungu.
Unajua sisi tukitaja leo Yesu ni mwana wa Mungu, ni vizuri mpaka urudi kwenye context ya Yohana wakati ule. What was the circumstances? What was the challenge? Kwa sababu Yohana anapoandika waraka wa kwanza wa Yohana alikuwa na combat heresy in the church. What was the heresy? Yani false doctrine in the Christian church that time. Na tunaenda kuiangalia ilikuwa ni nini. Sikiliza, kinyang'anyiro ilikuwa ni juu, what is Jesus? Who is Jesus? And when you know who is Jesus, you also know the Holy Spirit. Kwa sababu Holy Spirit ana testify, is telling us what is real. What is Jesus Christ? Kila roho iliyozaliwa na Mungu ilishinda ulimwengu. Na ni roho ipi? Yeye anayeamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa nani? Sasa angalia anavyo explain the meaning of the Son of God. Endelea kusoma usikie anavyoelezea nini maana ya neno mwana wa Mungu.
Fungu la 6 inaendelea nasema, huyu ndiye alikuja kwa maji na damu.
Anasema, hey, huyo ndiye alikuja kwa damu na nini?
Na maji.
Maana yake ni nini? The same Jesus who was baptized is the same Jesus who was crucified.
Amen.
Maji and blood.
Sikiliza ndugu zangu, kwa nini ninaenda kushare na vitu uweze kuelewa kwa nini anaeleza hivyo. Kwa nini Yohana anasema yule anayeamini mwana wa Mungu ni huyu aliyekuwa Yordani anabatizwa na Yohana na aliyekuwa msalabani Kalvari. Huyo anayeamini hivyo is the Son of God, ana imani ya kushinda dunia. Na sasa utaangalia what is that? Kwa hiyo jione kidogo uje uelewe kwa nini anasema test that spirit.
Yesu Kristo si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Naam. Sio katika maji peke yake, lakini katika maji na katika nini?
Damu.
Na sasa ona anayetoa ushahidi huyo ni nani? Mstari wa 7.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
And the Holy Spirit is the witness to that.
kwa sababu Roho ndiye kweli.
That is the truth. The Holy Spirit. Yani, the Holy Spirit is final and is testifying that Jesus of Jordan is Jesus of Calvary. Anayeshuhudia hayo ni Roho Mtakatifu. Ndio maana alisema pale, zijaribuni hizo roho zinazokanusha ya kwamba Yesu hakuja katika mwili. Test that spirit. Kwa hivyo niwapatie kilichokuwepo wakati Yohana anaandika this epistle. Hebu naenda kwenye slide, nataka ni waweze kuona karne ya kwanza pekee, kwa sababu yote tunayoona hapa leo yamejengwa juu ya hapo. Next slide. Yamejengwa juu ya hapo. Kulikuwa na makundi makubwa manne. Kwa hakika ni kama matatu. Kundi la kwanza ni kundi gani limeandikwa hapo? Gnostics. Gnostics imetokana na neno la Kiyunani inaitwa ginosko. Ginosko ina maana ya kujua, to know, to understand. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanaishi moja juu ya Yesu. Walikanusha ubinadamu wa nani? They denied the what? The humanity of Jesus Christ. Walifanya hivyo kwa sababu gani? They based on the philosophy of who? Plato. Hivi mnamuelewa Plato? Ndio philosophy yake, this Greek philosopher ambaye alieleza ya kwamba anything immaterial is evil. Ameandika mambo ya politics, lakini hasa mwanafunzi wake ambaye alikuja, unajua wote ni wafuasi wa Socrates, lakini mwanafunzi wake mkubwa wakati huo alikuwa ni Plato. Halafu Plato naye akazalisha mwanafunzi wake mahiri anaitwa Aristotle, na Aristotle na akazalisha mwanafunzi wake mahiri anaitwa Marx. Kwa hiyo hao wote ni wanafunzi wa Plato, na Plato anaeleza anything material is evil. Kama mnasema Yesu alikuwa ni Mungu halafu bado ana ubinadamu, that means it cannot be like that. It is evil. Anything material is evil. Hao ni Gnostics. Walikanusha ubinadamu wa Yesu. Kundi la pili walikuwa ni nani? Walikuwa nani hao? Ebionites. Hawa walifanyaje hawa? Hawa wenyewe waliweka view yao ilibase kwenye understanding of the Jews. What was the understanding of the Jews concerning them Jesus Christ? How yeye sio Mungu. So the Jews denied the divinity of Jesus. Wakati Gnosticism wana deny the humanity of who? So Jews tangu mwanzo Yesu alipokuwa anasema mimi na Baba tu mmoja, anasema wewe unakufuru. Siku ile wakati anamwambia chukua godoro lako, umesamewa dhambi zako, chukua ondoke, sema kitu gani hicho? Maana ni Mungu anaweza kusamehe dhambi tu, unakufuru. Yesu akasema mjue mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi. It's only God who can forgive sin. If Jesus can forgive sin, he must be God. And he did not deny that. Na aliwaambia mjue kabisa, I have authority to forgive sin. Na kwa sababu kusamehe dhambi ni kazi ya Mungu, na Yesu hajaikanusha, nina mamlaka ya kusamehe dhambi. Maana yake he is God. Sasa sikiliza vizuri, Wayahudi waliipinga hiyo kwa sababu alizaliwa na Mariamu, kwa sababu ni ukoo hivi na vile, na kwa sababu hiyo hawakuwa tayari kuikubali. Ndio maana siku ile Yesu alipokuwa anaomba ile Yohana 17 mstari wa 6 anasema hawa nimewapa neno lako na wakalipokea na wakasadiki. Mstari wa 8, wakasadiki ya kwamba nimetoka kwako na kwamba umenituma. Haikuwa kitu rahisi, maana kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa na mizengo ya kutosha.
Maana wakati wa uchumba ambao ilikuwa inachukua mwaka mmoja ndipo wanaoana, halafu tayari ni mjamzito. Halafu anaambiwa ujauzito ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na anakubali. Na usisahau ya kwamba kipindi hicho kama mtu ni uchumba, kwa sababu mchumba alikuwa anafahamika kwa wazazi wa pande zote. Acha vijana wale wanaosema wachumba wakati hawajafahamika popote. Mtu asikudanganye tu ni mchumba wake. Mtu anayeitwa mchumba ni ambaye wazazi wa pande mbili they know, na walishaka kutana na wakaafikiana, wakafanya arrangement. It's a matter of time ahead of them. Bila hapo huyo sio mchumba, ni kachumbali. Unajua vijana ni vizuri waweze kujua habari hizi kabla mambo hayajawaharibikia. Kwa hiyo walipokuwa wameshakuwa hivyo, baada ya kuwa wameshamposa na tayari imeshafahamika, walipaswa wafanye arrangement within a year. Na ndani ya kipindi cha mwaka wanashangaa Mariamu tumbo linaongezeka. Na ndio maana Mariamu alioji tu kwanza, anamwambia inawezekanaje siku ile wakati anapewa taarifa ya ili awe mjamzito? Anasema sijui mme. Maana yake sijawahi kukutana na mwanamume. Hiyo inaonyesha how faithful she was. Halafu malaika anasema uwezo utokao juu, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na kile kitakachozaliwa kitaitwa mtakatifu mwana aliye juu. Halafu Mariamu anakubali kwamba na iwe hivyo. Na unajua alikubali kwa gharama ya kifo, kwa sababu wazinzi nyumbani kwa baba yao ama baada ya kuwa wameingia kwenye ndoa hawakupewa taraka, walipewa hukumu ya kifo. Sisi leo ambao unaona wazinaa watu wanapeana talaka, haikuwa kupeana makaratasi, ilikuwa ni kupeana kifo. Kwa sababu katika Biblia Agano la Kale hakuna mzinzi aliyeachwa kuishi. Vinginevyo huyu aliyehusika kama ndiye amekuposa, basi muliishi pamoja ili usife kama ndiye amehusika. Ndio maana Yusufu alipokuwa mwenye haki akataka ku withdraw secretly, ikabidi naye apewe njozi usiku. Usiogope kumchukua Mariamu, hiyo ujauzito sio mwanadamu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivi wewe ungelikuwa ni mzazi hapo, binti yako ni mjamzito, alafu unamuuliza binti yako unatuaibishaje? Hivi aliyehusika ni nani? Ni Yusufu ama? Alafu nasema hamna, sio Yusufu. Kwa hiyo ni nani? Eti ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Tangu dunia imeumbwa hujawahi ona mtu anakuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utamuelewa? Unajua wakati fulani unaisoma unaiona kama ya kawaida. Wewe kama mzazi utakubaliana? Binti yetu, ujauzito huu ni wa Roho Mtakatifu. Hakuna reference kwenye Biblia kwamba imewahi tokea. Huyu binti alikubali kwa gharama ya kifo to fulfill God's word. Msifikiri alikuwa binti wa kawaida. Halafu Yusufu hakuwa mchumba wa kawaida yule, kwa sababu alijua nikienda kusema atauawa, lakini wakati huo siwezi nikaishi na binti ambaye ni muhuni. Kwa hiyo akaamua ku withdraw secretly. Alivyo wa haki. Ni Mungu aliyekuja kueleza kwa Yusufu. Kwa hiyo Yesu anazaliwa, anafahamika watoto kwamba huyu Yusufu na Mariamu ni walivunja heshima na adabu katika Israeli na torati ya Mungu. Kwa hiyo ila kwa sababu wanaishi pamoja, kwa sababu wamehusika, ndio maana wameamua kuishi pamoja. Kwa hiyo waliwafahamu kama wahuni, wakati mbingu zinawafahamu kama faithful unto death. Hayo ndio maisha ya hawa walivyofahamika. Kwa hiyo jamii yote ilijua wazazi ni wahuni from the very beginning of their marriage. Halafu leo eti uje umwamini Yesu ni Masihi, it was not easy. Mpaka wakina Petro na wengine waseme wewe ni Masihi, haikuwa rahisi. Ndio maana Yesu alisema sio damu na mwili na nyama ilivyokufunulia, bali ni Mungu. Na kwa sababu hiyo ndicho unachokiona hapo. Kwa hiyo walikuwa wanakanusha uungu wa Yesu. Na Roho Mtakatifu is the one giving witness, ndiye anayeshuhudia, maana Roho ndiyo kweli kwamba huyu aliyebatizwa ndiye aliyekufa, kwa sababu hawezi kuokoa isipokuwa ni Mungu. Na ndio maana alisema nina uhai na ni wa kwangu na na uwezo wa kuutoa na kuutoa tena. He must be God. Na ndio maana Yohana anaandika waraka wa kwanza, sorry, Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, hakuna mtu aliyemuona Mungu mara popote isipokuwa Mungu Mwana. That's the text. Can you read John 1 verse 18? Uone anachoandika Yohana chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, maana ndiye aliyewavuvia kuandika. It's the work of the Holy Spirit. The Bible is the work of the Holy Spirit speaking to the people through them. Read John 1:18.
Yohana 1 fungu la 18.
Hey,
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu Mwana pekee Aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
wakati wowote ila Mungu Mwana. kifua cha Baba, huyu ndiye. Hakuna mwanadamu kuanzia Genesis to Revelation aliyemwona Baba wala akamwona Roho Mtakatifu, ila amemwona Mwana pekee. Nisikilize ndugu zangu, and is the fact. Hata Musa aliyemwona kwenye kichaka kinawaka moto, yule hakuwa Baba, yule hakuwa Roho Mtakatifu. That was Jesus Christ. Huyu ambaye alikuja akafanya maajabu nchi ya Misri, that was Jesus Christ, God the Son. Huyu ambaye alinena juu ya mlima wa Horebu akaziandika mbao mbili za mawe, anaitwa Yehova aliye hai, that is God the Son. Huyu ambaye alimtokea Ibrahimu katika maloni mwa Mamre was Jesus, the same Jesus who spoke to Joshua, who spoke to the prophets and whatever, is Jesus Christ, the Son of God. Sikiliza ndugu zangu, yani hii Biblia is talking about Jesus Christ, the same God anayesema mimi ni Yehova, bila mimi hakuna Mungu mwingine, is God the Son. Halafu ndio maana ujue ya kwamba the Jews were denying the very pivotal and the point of their salvation. Na Roho Mtakatifu is the one testifying, giving the witness Jesus is God. Lakini kama haitoshi, wewe ndio ukienda Isaya sura ya 9 mstari wa 6, katika tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa juu yake, naye ataitwa jina lake Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Baba wa milele. Halafu nani tena? Anasema anaitwa nani huyu? Mfalme wa amani. Ndio huyu anaitwa, lakini tumepewa mtoto mwanamume, lakini sikiza jina lake, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Halafu mtu anakuja anasema Jesus is not God. Na bado Yohana anasema hakuna aliyemuona Mungu mahali popote ila Mungu Mwana. Halafu mtu anasema Jesus is not God. Kwa hiyo hawa Wayahudi, hawa Wakristo waliokuwa wanapinga wakati ule, they based their understanding on the Jews' philosophy. They denied the divinity of Jesus. Lakini kundi la tatu aliokuwa anaeleza ni hawa Docetism. Docetism, hawa walibase kwenye Gnosticism. Kwa nini? Wao walikuwa wanakana pia ubinadamu wa Yesu. Wao walisema Yesu aliyebatizwa Yordani, Yesu aliyekuwa anatembea, Yesu aliyekuwa anaponya, ilikuwa ni kivuli, yani ni mzimu wake tu, sio halisia. Humanity was not real. Kwa hiyo watu wanaona hivyo. Ndio maana ukisikia wengine wanasema Yesu msalabani alikufa, hakufa, walibabaishwa mtu mwingine. Unapoyasoma hayo kwenye tafsiri za Quran, you need to understand the source of that understanding. Kwa sababu leo Biblia inaeleza the Son of God, na ilieleza atakuja shall crush the devil. Halafu amekuja on Calvary. Inaelezea habari za mfumo wa ibada na kafara zilikuwa zina go around Jesus Christ, the Son of God who takes the away sin of the world. Halafu mtu anakuja anasema it's not. Kwa hiyo Docetism wao wakaeleza ya kwamba huyo mwili wa Yesu akaliofanyika umwili ilikuwa tu ni kama mazingaombwe, haukuwa mwili. Based on Gnosticism, waliokuwa wana deny the humanity of Jesus Christ. Na Mathayo ameandika ya jina yake ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, the incarnation. So these people denied the divinity of Jesus. Those are the Jews, and the Gnosticism denied the humanity of Jesus. Ndio maana Yohana anasema test that spirit. Sijaribuni hizo roho, kwa sababu Yesu aliyekuja Kalvari ndio Yesu aliyebatizwa Yordani kwa maji na kwa roho na kwa damu. Alafu kundi la nne hawa ndio wamegawanyika sehemu mbili, kuna dynamic lakini pia kuna hawa wanaoitwa modalistic. Dynamic wao walikuwa wanasema Yesu alikuwa wa kawaida, ila ambaye alipewa uwezo na Roho Mtakatifu kufanya extraordinary miracles. So he was a mere person, a human being and nothing else. It's like you and me, when we have the Holy Spirit, we do extraordinary things. Kwa hiyo wao walimundermine Yesu kwamba he was a normal human being, just a human being, ila with the working of the Holy Spirit. So he demonstrated the power of the Holy Spirit, but he was a very normal human being, suppressing That Jesus was divine, so they were also denying. Lakini hawa ambao wanasema modalistic, hawa wanaeleza kwamba the divinity entered Jesus at his baptism, and before he died on the cross, the divinity withdrew. Na ukiangalia yote matapia muro yanayohusu Yesu Kristo leo, Yesu sio Mungu, Yesu sio hivi, hiki na kile, hawana kipya. Hiyo ni karne ya kwanza. And the word of God is tackling that issue. Ndio maana unaposikia watu wanasema Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu, wengine wanasema sio mwanadamu, alikuwa tu ni Mungu kamili. Wengine wanasema hakuwa tu Mungu, hakuwa Mungu, alikuwa ni mwanadamu. Wanatembea katika mojawapo ya falsafa hizo. Plato, Jewish, Ebionites. Na vijana wengi wako targeted. Na ameeleza huyu aliyekuja. Ndio anasema kama uungu wetu uliingia wakati anabatizwa, halafu kabla hajafa msalabani uungu ukatoka. Kwa hiyo maana yake ni nini? Aliyekufa msalabani ni mwanadamu tu, Yesu. Na kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu hafikiwi na mauti. Kwa hiyo Mungu hawezi fikiwa na mauti. Huyo aliyekufa sio Mungu. Let me tell you friends, nilieleza jambo hili. Don't be tempted to explore God. Kwa sababu mna elimu, mna degree. Don't be tempted to take away the curtain, the veil, so that you may look into the Godhead. Means it is a fatal mistake. Because man cannot explore God. Only if we study what he has revealed himself. Msijifanye wataalamu wa kuchokonoa how divinity and humanity coexisted. Men, we are not revealed. Nisikilizeni vizuri, msije mkaingia kwenye nyaya yenye moto. Hatujaambiwa popote jinsi zilivyo operate. Human reasoning iweke kando. Rely upon what is revealed. Hatutajua zaidi alichofunua. Amejifunua one God but in plural. Na katika plurality amesema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. And the Holy Spirit, he has to testify to each one of us that Jesus is God. Halafu leo tuseme, oh, hawezekani, inakuwaje hilo? Don't bring your reasoning above the word of God. You are blaspheming the Holy Spirit. Test that spirit. Na kwa sababu Ibilisi anajua anayeweza kusimamisha Yesu ni Mungu ni Roho Mtakatifu. Na akishamblock Roho Mtakatifu kwa kusema ni nguvu, sio nafsi ya uungu, hutajua Yesu ni nani, alafu hutashinda dhambi. Na kwa sababu hiyo hutaokolewa. Na Yesu anatuonya, that is blaspheming the work of the Holy Spirit. Ndio maana tulisoma jana Hebrews 3 verse 7, Roho anaposema harden not your heart. Tuna miaka michache sana tangu tumekuja. Tusipoamini the Bible is the revealed, is the inspired word of God, maana yake halijawahi kosea. Tunapo opt kwa wasomi wa dunia hii, kwa titles zozote walizo nazo, iwe ni theolojia, iwe ni position walizoaminiwa kuwa nazo kanisani, ama wanazo katika kampuni, wanazo katika serikali, sikiliza, Roho ndiye ashuhudiaye, maana yeye ndiye kweli. Ndio maana nasema imani inayoshinda dunia ni ipi? Ni wale wanaoamini amekuja katika damu na katika maji. Ndio maana nasema kila roho inayokiri Yesu ni mwana wa Mungu ni katika context kwamba is God man. Anakiri the incarnation of Jesus. Incarnation means when divinity combined with humanity. So Jesus is not just with humanity, is a divine. Na hicho ndicho kinachoeleza. Whether we cannot comprehend, that is not our business. But because the word says that, and that will be enough to save us. Na ndio maana kama Yesu hawezi kuwa Mungu, hawezi kutuokoa, kwa sababu kazi ya kuokoa kutoka dhambini ni kazi ya Mungu. Kama hawezi kuwa mwanadamu, sikiliza, hawezi kulipa lile deni, kwa sababu God is righteous. The penalty of sin is death. Na kwa sababu alikuja ili alipe ile nafasi ya mwanadamu aliyeanguka, na ndio maana lazima awe mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema alipokuja akakaa kwenye kiatu cha Adamu wa kwanza ili aweze kuhold the motion of sin. Ndio maana anakuwa ni Mungu mwanadamu. Lakini ziliishije? Ubinadamu na uungu wake uliishije? No one can analyze. Nisikilizeni, ukiona mtu yeyote anakuwa tempted ku draw a line where the divinity and humanity met in the work of Jesus Christ during the incarnation, during his mission at Calvary, mwambie endelea na ya kwako, mimi sitakusikiliza, maana hilo hatujafunuliwa. Tumeambiwa tu uungu na ubinadamu together. Zilivyo operate we are not told. Na Deuteronomy 29:29 inatuonya yaliyofunuliwa ni ya kwetu, ambayo hayajafunuliwa sio yetu. Speculations of human beings, madhanio ya kibinadamu, kutaka kuchungulia chungulia. Nenda uchunguze kwenye maabara ya mkemia, and not in the word of God that we can analyze and probe in Godhead. Biblia imeandikwa in summary kutueleza tunapoweza kutoka hapa kwenda mbingu mpya na nchi mpya. Na Biblia inasema tunaona kwa mfano wa kioo, siku akija tutamjua kama anavyotujua. Kwa nini usibaki kwenye laini ya maandiko? Kwa nini utoe ufahamu wako udanganywe na wanadamu? Ndio maana unaiona hii utumbo huu wote unaozagaa kwenye ma-internet, kwenye website na nini, Yesu sio Mungu, kuna Mungu tu nafsi moja ya Baba. You wonder wapi amepata wapi? Karne ya pili wakagawanyika zikawa branches, karne ya tatu zikagawanyika. Mitandao imetusaidia hizi habari kuwa nyingi kiasi hiki. Sikiliza, tunaishi kipindi ambacho you have to be tempted and tried. Pepeto linatokea. Usione watu wanabofya hivyo vitu, wanakliki na vitu, wanataka watafune, watueleze Mungu alivyo kando na maandiko kwa elimu yao. Hilo unalosikia ni pepeto linaendelea na linaendelea, na watu watazidi kudondoka, na Mungu ameruhusu ili kulisafisha kanisa lake. Roho ndiye ashuhudiaye Yesu wa Yordani ni Yesu wa Kalvari. Kwa nini wa Yordani? The Holy Spirit and the voice of the Father. This is my only son with whom I'm well pleased. Huyo aliyetajwa pale ndio huyu aliyekufa msalabani. Kwa hiyo mimi usiniulize maswali, alipokufa pale uungu ulikuwaje? Hey, don't ask me such questions. Reserve it until he comes. Hakuna mara popote utapata hilo jibu, ilikuwaje Kalvari. Wewe ng'ang'ana, how can I conquer sin and devil? The solution is Jesus Christ. Hayo mengine ni kukunja suruali wakati hakuna maji ya kuvuka. Unaona mtu amekunja suruali anang'ang'ana nini? Kuna mto mbele anakunjia hapa suruali. Anaambia what? Usikunje suruali wakati hakuna mto. Hiki ndicho Mungu anataka tujue. Mungu anaponena juu ya Yesu Kristo. Ninarudia, kwa nini Roho Mtakatifu anapigwa hivyo?
asiwe nafsi ya uungu? Ni kwa sababu ya mission yake, ni kutestify the divinity and the humanity of Jesus Christ. Ukisha destroy the Holy Spirit, itakachofuata, Jesus is not God. Na ndio maana unayaona yeyote sasa wanakubabaishia ni doctrine ya Katoliki, wakati is the word of God. Na tunashukuru kwamba ilitokea karne ya kwanza, wakati aliyeishi na anasikia akiwa bado hai, na ikati na pepeta hiyo kwenye makanisa, akaandika akiongozwa na Roho Mtakatifu to attack the heresy, uzushi, mafundisho ya Ibilisi ya kucorrupt the mind. Mungu aturehemu tusitende dhambi ya kumkufuru Roho anapo witness who is Jesus to us. Na ikiwa ni shauku yako kwamba Mungu nisaidie, simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nazidi kueleza kwa wale ambao maishani mwao Yesu ameendelea kuinuliwa, amekufa, alizikwa, amefufuka, na akasema wakiamini wabatizwe. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ni kwa faida yako na ni uchaguzi mkubwa kuliko uchaguzi wote, kuliko wa kuchagua kujoin university, kuliko kuchagua kuoa ama kuolewa. This is the second to none decision. Usipotezee when the Holy Spirit is speaking to you. Lakini jambo la pili, God is preparing a people in these days, last days. Dare to be one of them. Those who will stand for the word of God. You may be underestimated. You may be misrepresented. You may be crushed somewhere, but don't forget, with Jesus we will prevail. Hali sio shwari kuhusiana na doctrine of God, the Godhead. Simama kwa zamu yako, lift up the word of God and we shall see him come. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako. Tumeona chanzo cha yote haya yanayoendelea. Vijana hawa wasaidie kwa kujua hayajaanza leo, na vile ambavyo uliwatumia watumishi wako kuyaandika. Hakuna mtu aliyemwona Mungu mara popote ila Mungu Mwana. Na ni nani mwenye imani ya kushinda isipokuwa anayeamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Yule aliyekuja akabatizwa katika mwili pale Yordani, sauti ikasikika, ndio huyo aliyekufa msalabani. Tunaweza tukose maelezo ya kueleza vile ubinadamu wake na uungu wake vilivyoishi. Hatuwezi kueleza, maana hatujafunuliwa namna hiyo katika maandiko, lakini tutashikilia ukweli huo ambao ni ushahidi na wa Roho Mtakatifu kwa maisha yetu. Wasamehe watoto wako ikiwa wapo waliomeza mataputapu hayo, maji taka wakafikiri ni maji safi. Ikiwa wako hapa ama wako sehemu mbalimbali ulimwenguni, waliaminishwa hivyo na yule mwovu, wakauacha unyofu na usafi wa Injili. Wanapoungama na kutubu, wasamehe, wasiangukie ile dhambi ya kumkufuru Roho anapoifanya kazi juu ya Yesu ni nani. Tutunze usiku wa leo kwa jina la Yesu, amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.